Mamangu alinisihi sana kila siku niendelee kukuheshimu. Leo nimekuja hapa nyumbani kwako. Nimekuja kwa heshima zote. Shikamoo babangu. Najua huwezi kuitikia, lakini leo mimi sijakuja kwa ukorofi, sijakuja kwa ugomvi. Nimekuja hapa kukuomba. Mamangu anapata shida sana. Mamangu anaumwa. Mamangu ili aendelee kuishi inabidi aolewe na wewe. Tena inahitajika mfunge ndoa ambayo Mungu airidhie. Sina budi kukuomba. Naomba ulisimamie ili kwa mikono yako miwili ili uweze kumuoa mama yangu. Nakuomba sana.
Ulipolala wewe, mimi ndo nilipoamkia. Yaani hakuna mtego wowote ule ambao unaweza ukautega wewe, mimi nikashindwa kuutegua. Andaa plani nyingine na kusubiri.
Yaani mimi natengeneza maisha mazuri kwa mama yangu, alafu wewe unaharibu mfumo wote. Kabla sijaondoka nilikwambia yule binti asitoke hapa mpaka nitakaporudi. Kwa nini nimemkuta kwa Mfinanga?
Sisemi chochote.
Utasema useme?
Umeamua kunipiga, si ndivyo? Nipige! Endelea kunipiga! Nipige vile unavyojisikia, malaya mbwa wewe. Kahaba wa kiume, mshenzi mmoja. Unaamua kunigusa mwili wangu. Unanigusa mwili wangu sababu ya upumbavu wako. Nifanye chochote unachojisikia. Nifanye chochote, niue, ninyonge, nifanye.
Mjomba.
Mjomba, mama yako kapata fahamu na tunamtuliza hapa, anadai kwenda kwa Mfinanga. Naomba ufanye haraka sana urudi nyumbani.
Mbwa. Malaya.
Ndio.
Sasa nisikilize. Natoka hapa na kwenda nilipoitwa. Nikirudi kama hujasema nafumua mfumo wote wa ubongo wako.
Usinionee huruma, nipige. Kwani unaondoka si ungeniua? Niue, mshenzi mkubwa mbwa wewe. Takataka, sikogopi.
Hakuna kuondoka hapa.
Dada, sikiliza dada. Nishampigia mwanao anakuja sasa hivi.
Ndio sitaki kabisa kumsikia mimi. Hebu nipishe mimi niende bwana.
Dada, utendaje utaenda wapi na hali yako hii?
Kaka na wewe unanizuia. Niache kwanza nikifunika nguo yangu naenda kwa Mfinanga nitakufa.
Mjomba, sitomfunga kamba uyue.
Umfunge kamba? We mpuzi nini? Unafungaje kamba? Amekuwa chizi?
Anatusumbua sasa.
Afadhali.
Afadhali umefika.
Kuna tatizo gani hapa?
Mimi naenda kwa Mfinanga. Hawa wananikataza.
Kwani wewe mama una matatizo gani? Eh? Yaani wewe kila siku Mfinanga Mfinanga Mfinanga. Yaani mimi nishindwa kufanya mambo yangu ya msingi, nishindwa kufanya mambo mengine. Kwani mama unanichukuliaje kwani? Nisikilize.
Hao unaoona na mambo yao ya msingi wanatakiwa kufanya. Alkadhalika hadi mjomba, hadi mimi mwenyewe. Bi mkubwa, wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, angalia vitu vingine, tuone huruma basi.
Nauma naenda kwa Mfinanga.
Tulia bwana, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Habari yako Tyson?
Salama. Karibu.
Asante. Samahani, sijui una taarifa kile kifungo chako ulichokuwa umefungiwa kwamba umefunguliwa?
Taarifa ninayo.
Sasa mimi nimeagizwa na meneja yako. Nimetoka katika dojo yenu. Anakupigia simu siku ya pili sasa upatikane. Anasema anahitaji urudi katika mazoezi kwa sababu una pambano kubwa sana umeandaliwa na unatakiwa kuwepo.
Nisikilize. Mimi kwa sasa hivi sitaweza kurudi katika ulingo. Sitoweza kupambana pambano na bondia yoyote yule hapa Tanzania. Na sio Tanzania tu, nchi yoyote. Kama unavyoona hali ya bi mkubwa wangu. Bi mkubwa wangu anaumwa sana. Na kama nitakubali kurudi katika ulingo na kudili na mambo ya mapambano, mama yangu nitampoteza. Kwa hiyo sitaweza kurudi kupambana tena kwa sasa hivi mpaka nitakapomaliza matatizo ya mama yangu. Kama ataweza kunivumilia mpaka nitakapomaliza matatizo ni sawa. Kama hatoweza kunivumilia basi atafute bondia mwingine. Kama mara ya kwanza nimepigwa kifungo akatafuta bondia mwingine. Kwa hiyo mwambie sitaweza kurudi katika ulingo. Unaweza ukaenda.
Okay, sawa. Nikutakie majukumu mema. Lakini tegemea simu yote kuanzia sasa hivi.
Sasa unakataa kurudi ulingoni na bi mkubwa wako anaumwa. Pesa utazipata vipi kumhudumia bi mkubwa wako?
Yaani wewe mbwa ndio usiongee chochote kile katika maisha yangu. Yaani usiongee chochote. Yaani wewe nakukumbuka vizuri unajua. Kama unakumbuka siku moja nimekuja katika dojo pale ukanizuia kuingia ndani na ukanizuia kuongea na meneja. Sasa usiongee chochote kile. Nitakupa sonyo.
Ulikuwa uzembe wako? Sonyo tuipe hata Zuchu.
Nyoko wewe. Hebu jikatae hapa.
Ah. We mshangazi, una mia hapo.
Utampa mimi. Ndio, utampa mimi. Unajua kalo tunavaa mikoti.
Bi mkubwa, naomba unisikilize. Unaona kabisa mimi nakataa kazi za muhimu sana za kufanya kwa sababu yako wewe. Kwa sababu nakudili mambo yako wewe ya Mfinanga. Kwa hiyo naomba usinichanganye mama yangu. Naomba twende ndani ukapumzike.
Nataka kupita mimi.
Upite uende wapi bi mkubwa?
Naenda kwa Mfinanga. Nipite basi nifunike nguo yangu.
Ah, sikiliza. Unataka kwenda wapi?
Kwa Mfinanga.
Nisikilizeni. Tunaenda naye kwa Mfinanga. Na kupeleka kwa Mfinanga. Lakini tukifika pale usizungumze chochote, kila kitu niachie mimi.
Eti unanipeleka. Unanipeleka.
Tunakupeleka.
Haya, tuanze.
Tulia! Unachukulia watu makoro?
Mwacheni mume wangu! Mwacheni mume wangu!
Kunguru wa Uturuki wewe. Mbwa wa Zanzibar wewe. Boss, did you know how much you paid us? Umetulipa pesa kwa ajili ya yeye tu na huyu mpuzi. Sasa basi, mshauri wangu, naomba mimi nimpeleke Buza kwa Mpalange mimi mwenyewe tu kwa kulipa gharama zote ambazo tumemhudumia mbwa huyu kenge wa Dubai. You have to be very makini within us boys. Fantamanta, shantamanta, nigga, fuck. Lando, Lando, Lando. Asali tu kwangu hii. Do it boss, whatever you want.
Wewe, hiyo sio kazi iliyokuleta.
Abe?
Fanya kilichokuleta.
Samahani bosi. Unajua nimejiona nani? Nimejiona Master Igo kwenye Shaolin Temple. Nilitaka kumng'onyua mtoto wa watu. Kuwa makini. Mbwa mmoja we.
Ulifikiri mimi nitamwacha Sonia kiurahisi rahisi?
Sonia mimi nimewekeza. Nimeshatumia gharama zangu nyingi sana. Hivyo sio rahisi mimi kuacha Sonia. Alafu usimtafsiri mtu kwa kumwangalia mwili. Mimi ni mafia, sifai. Mimi mtoto wa Mbagala. Unazaliwa tu unakabidhiwa padi. Sasa leo nakupiga na kuumiza na Sonia naondoka naye.
Hebu jaribu kukaza. Mkono wako naona kama mshalavu. Na kama wasocho hivi. Wewe ni mwanaume. Unge unataka kunipiga? Ungemwambia msenge niache tupigane wawili. Sasa kunipiga. Haya nipige. Nipige. Stop it.
Ngumi yangu mimi kama ya Mashalavu, kama ya Zuchu, ngumi yangu mimi kama ya Wema Sepetu.
Mfinanga. Mfinanga. Mfinanga.
Mama.
Unasema?
Mama.
Mfinanga. Hivi kwa nini unajitafutia vita kubwa kiasi hiki? Kwa nini? Ona sasa hivi hali unayopitia. Unajua fika mimi ni mwanamke ambaye nakupenda sana na nina mapenzi ya dhati na wewe. Lakini nimeamua nikuache na Sonia wako. Nimeamua nikuache kwa mapenzi yako. Kwa vile nimeona ule binti ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa nini unajitafutia maadui wakubwa kiasi hiki? Mara ule bibi, mara ule kaka. Kwa nini kila siku uishi mabalaa? Kwa nini? Ushauri wangu, haya mambo ni makubwa. Kwa nini usishirikishe vyombo vya usalama? Maana anaweza kafa mtu au watu, au ukibahatika kumpata Sonia, muame kwenye hii nyumba, mwende mkaishi mbali, huenda huko mtakuwa salama.
Sonia yangu iko wapi?
Mimi sijajua, lakini nimepishana na wale kaka wamepitia njia hii hapa.
Wewe binti, unakaa wapi? Kila nikija hapa nakuona tu nyumbani. Unakaa wapi?
Bibi, mimi nakaa hapo tu nyumba jirani. Mimi jirani tu bibi.
Mama, kabla tujatoka kule nilikwambiaje? Tukifika huku sitaki utie neno lolote lile. Kila kitu niachie mimi. Nitamaliza.
Ndio maana Mfinanga yeye peke yake, mimi singeuliza. Nimemwona wewe ulimuuliza anakaa wapi?
Wewe binti, Mfinanga yuko wapi?
Mfinanga amemfuata mke wake huku. Kuna watu wamemteka na amejeruhiwa sana. Na damu zake hizi hapa.
Kwa hiyo wewe ulijua unaweza ukaniua kwa vingumi vyako vya kitoto, si ndio? Nilikwambia jaribu kukaza ngumi. Sio napiga ngumi kama mwanamke, sio napiga ngumi kama Zuchu. Unaenda wapi na mke wangu? Unafikiri naweza nikakuachia mke wangu ukaenda naye kiboya boya, kijinga jinga? Mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Sasa nasemaje? Leo hii huwezi kuondoka na mke wangu, labda uniue.
Kumbe ile ngumi haija kuingia. Nimefanya makosa makubwa sana.
Mabwende nisaidie Mabwende. Basi pambana na hali yako. Wazungu wanasema hivi, live your life. Mimi nimesaidiwa.
Efa, unajua unamuonea ni nani? Unajua? Unajua?
Wewe kwa nini unapenda kuyafuatilia maisha yangu? Ugomvi unakuhusu nini wewe? Eh? Ugomvi wa mimi na jamaa unakuhusu nini? Eh? Ni kwa nini mnataka kuyafuatilia maisha yangu jamani? Mimi na kitu gani sasa jamani? Mbona mnanifanya nashindwa kuishi kwa amani? Eh?
Mfinanga, mimi nimejitoa kukusaidia kama baba yangu. Unajua wewe ndio baba utakayemuoa mama yangu mzazi. Tena suni tu ndoa yenu itakuwa ya halali. Kwa nini nisikusaidie? Kwa nini nisikusaidie unyanyaswe?
Pumbavu wewe.
We baba, Macho yako naona kama mimi.
Eh? Baba naona kaua huyu.
Ukaua. Piga kelele baba.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Sonia. Sonia. Bibi. Umerudia Sonia yangu. Nafikiri mimi naweza kuishi bila Sonia. Ninawezaje kuishi bila Sonia? Naona wewe kuwa kwako jambo la kawaida sana, si ndio? Kwa sababu mimi binti yako kwa mambo ya kijinga. Kuwa kwako ni chote ni mambo ya kawaida, si ndio? Wewe bibi, unaje? Kumbe ni shetani eh? Kumbe bibi ni mshenzi sana. Eh?
Mama, wahenga wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kipindi kirefu sana mamangu nilikuwa nakwambia hiki tunachokifanya kiko sahihi. Ona hatima yake. Nini umefanya mama yangu? Kumbe wewe ndio ushiriki kumuua dada. Eti kwa sababu ya mapenzi.
Sonia
ya Mungu, nimejitoa sana kwenye hili, lakini halikuwa halina maana yoyote ile katika maisha yetu. Hii ni dhuluma, ni dhuluma kubwa mama yangu. Nini hatima yake? Eh? Nini hatima yake mama? Mkono wako unashiriki kufanya Fanya vitu vichafu. Sonia! Sonia! Sonia!
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi kwangu razi unaniachia.
Unajua, katika maisha kuna mambo mawili tu ambayo yanamsukuma mwanadamu: moyo na akili. Akili yako ikikusukuma ufanye jambo fulani kwa wakati, unatakiwa ufanye jambo hilo kwa haraka sana. Lakini moyo wako ukisita na kuogopa hilo jambo kufanya, unatakiwa uache. Kuna kitu ambacho kimejificha ambacho wewe hukijui katika maisha yangu. Katika maisha yangu hakuna mwanamke ambaye nilimpa nafasi kubwa sana kama wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye nilikupa nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Wewe ni mwanamke ambaye ulichukua akili yangu na kuitikisa unavyoweza. Tukiachana na mabaya yote ambayo tumefanyana, lakini huu unaozungumza leo ndio uhalisia wa maisha yangu. Rachel, mimi ni mwanaume ambaye nimepitia makubwa mengi sana ambayo wewe huyajui. Mimi naamini wewe ni mwanamke ambaye una kisasi kikubwa sana juu yangu. Na kama unaamini unataka kulipiza kwa makosa ambayo nimekutendea, mimi niko radhi. Nifanye chochote kile unachokitaka. Nifanye chochote kile kinachostahili kwa makosa ambayo nimekutendea. Niko radhi kuyapokea. Lakini amini mimi nakupenda sana. Amini nakuhitaji sana. Yaani niliamini wewe ndo mwanamke katika maisha yangu nitajaribu kusafiri safari yangu ya uzeeni. Lakini imekuwa tofauti sana. Leo ndo nimeamini ule usemi wa watu wanaosema unayempenda kampenda mwingine na mwingine kampenda mwingine. Sijajua moyo wako unanifikiriaje katika maisha yako, lakini mimi nakupenda sana. Nakupenda Rachel. Unajua mapenzi yana siri nzito sana katika moyo. Huenda uniamini ninachokisema, lakini haya ninayozungumza natoka katika moyo wangu, katika fukuto la ndani kabisa. Sipo hapa kwa ajili ya kujisafisha, lakini kwa makosa ambayo nimekutendea nipo radhi kupokea adhabu yoyote ile. Mama, karibu katika mwili wangu, nifanye chochote kile unachojisikia.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimali.
Nakupenda sana.
Doko,
Sunaisi nikawa bubu, mana songei kigugumizi. We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Midnight.
Nang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa shindwa kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 kikongwe.